Katika mahojiano yetu ndani ya Nususi ya Jinsia, na kama nilivyodokeza hapo awali ni kwamba studioni ninao wageni wanawake waliorembeka. Jamani, manukato hapa studioni hata sijui nisemeje. Tunaanzia na Diana Akech ambaye ni mfanyi biashara katika tasnia ya urembo. Unavyoona tu nywele amejikwatua. Diana, hiyo nywele sijui itatuachia.
Aniongeleshe vizuri.
Ehe, karibu katika runinga ya KTN News na pia katika mdahalo wa Nususi ya Jinsia.
Asante.
Haya mtazamaji, mbele ya Diana ni Masha Mapenzi. Uhiko uhiko. Wapwani wanamtambua sana kwa sababu ni mwimbaji hodari. Masha, karibu sana.
Asante.
Na kama kawaida tunaye Bikadzo, mshauri nasaha.
Shukran.
Hii leo ameamua kuwa kilemba kitaingia kichwani. Kadzo, karibu.
Shukran.
Kabla sijaanza, mniruhusu tu niwaambie watazamaji wangu Happy International Women's Day kwa wote ambao wanatazama runinga ya KTN News. Lakini moja kwa moja nikija kwenu, siku hii sijui mnaichukulia vipi? Tukianza na wewe Diana Akech.
Leo ni siku ya, naweza sema ni siku nzuri sana kwa sababu leo tuna celebrate our women, na ni kitu ambaye hatuchukui rahisi hata kidogo because tunajua tumetoka mbali, wanawake tume struggle pamoja, tumetoka, sijui nitakwambia nini, ni siku nzuri sana.
Naam.
Yes.
Masha Mapenzi, wasemaje? Wajua wapwani wa hawakosi la kusema.
Ah, dadangu, mtoto wa kike lazima tumshangilie, sio eh?
Lazima niambie, siku hii unaichukulia vipi?
Naichukulia ni fursa ya kina mama ama mtoto wa kike pia kuwa ameweka mbele ya kila kitu, yani wametenga siku maalum ya kumshangilia.
Naam.
Kwa hivyo kama ulikuwa unajisikia kama mwanamke basi unaona kama unkanyagwa sana, siku ya leo basi ni kuinuka na kujitikisa na kusema basi umfika ulimwenguni, au sio?
Mtazamaji, sijui kama umeona hiyo shingo, ni siku ya kujitikisa na kusema kuwa umefika. Haya Bikadzo, siku hii waichukulia vipi?
Naichukulia kama Jumapili.
Lakini ni siku muhimu kwa wanawake.
Ni siku muhimu kwa binadamu wote.
Naam.
Lakini tushukuru maana imetengwa kuwekwa wakina mama. Lakini wakina mama wako aina nyingi.
Naam.
Hongera wakina mama. Lakini nawapa hongera kina nani? Manake wakina mama wako wengi, kuna wale wanaofanya kazi, kuna waimbaji kama hawa, kuna wafanyabiashara, kuna wale wanaokaa nyumbani.
Wafanye biashara.
Sasa sote ni kina mama, lakini tumewekwa katika vitengo tofauti.
Naam.
Kina mama ambao wamesimama katika ndoa zao wako, kina mama walioachwa na waume kwa vifo, kwa kutengana wako. Sasa ni sisi kina mama twashukuru, maanake tumewekewa siku ya leo tuisherehekee. Je, mama mimi naisherehekea kufanyaje? Ni nini kitanifanya niseme siku ya leo naikumbuka? Je, naikumbuka tu kwa madaha ya kuvaa? Naikumbuka tu kwa mikakati gani katika maisha yangu? Manake mimi ni mama, nimeonyesha mfano gani?
Wewe kama Kadzo unaikumbuka vipi siku hii ya leo?
Naikumbuka kwa Mwenyezi Mungu amenijalia, na bado naikumbuka kwa maana Mwenyezi Mungu amenisimamisha katika ndoa yangu. Naikumbuka nikiwa niwe kielelezo chema, si kwa jamii yangu mpaka kwa majirani.
Naam.
Naikumbuka niwe mimi mwenyewe niwe role model. Nitakachofanya kikumbukwe na hata wanangu pia wanisome kupitia kwangu.
Naam, Kadzo, shikilia hapo, labda tu nizungumze na Diana Akech. Wewe kama mwanamke na haswa mfanyi biashara na umejitosa katika tasnia ya upambe, una lipi la kujivunia?
Naweza sema ya kwamba nimesaidia wasichana wengi wenye ambao wanataka kuingia katika hii industry ya kutengeza nywele, tunawatrain.
Naam.
Alafu kando na hiyo pia tumepatia wasichana wadogo, tumewapatia kazi, wengine tumewafundisha vile wanaweza kuanza biashara zao. Na kando na kando pia tumepata wasichana wengine ambaye tunawafundisha kutengeza hizi wigs ambaye tunapatia kwa wanawake ambao wana suffer from cancer. So naweza sema kwa industry upande yangu nimesaidia wanawake wengi na ninajivunia sana kwa hiyo.
Masha Mapenzi, upande wako?
Kwa upande wangu sekta ya muziki imenifungulia njia. Hapo naweza kwenda kwenye shule za upili hivi nazungumza na wanawake, imenifungulia njia katika makanisa pia waweza kuzungumza na watu katika kila aina ya hali wakiwa na maswali ambayo waweza kujibu na pia kutia wanawake moyo. Ndio.
Naam, wanawake wote ambao wako hapa studioni tumesikia kwamba mmejisifia vizuri, mkasema siku hii mnaishabikia kihivi kivile, na vile vile pia mnajivunia katika tasnia zenu. Lakini kuna hili swala ambalo watazamaji wetu hasa wanaume wamelingoja sana, kwa sababu wanasema wanawake mnalilia usawa kwa sawa. Maudhui ya siku ya Sherekea mwanamke mwaka huu ni usawa kwa sawa, ishara ikiwa ndio hii. Lakini sasa wanawake sawa, twalilia usawa, lakini sisi wenyewe hatupendani, sisi wenyewe tuna wivu, sisi wenyewe hatutaki kuona jirani yetu akisonga mbele. Sijui iko vipi katika tasnia zenu. Kwako Diana Kech, tutakuwa unazungumzia mfanyi biashara na kukomasha mapenzi, waimbaji, safari yako imekuwa vipi? Nawe Bi Kadzo utakuwa unamwangalia yule mwanamke wa nyumbani. Tukianza na wewe Kadzo, mwanamke wa nyumbani, pale ndio leso zinavaliwa, oh, usinitonyeshe kidonda, sijui usifanye nini. Una lipi la kusema kuhusiana na wivu huu?
Asante sana, shukran. Wanawake ndo nimekwambia tunaisherehekea vipi hii siku ya leo, kwa sababu sisi ni wanawake. Lakini ukiangalia, na nikakwambia nitaanza na kuviweka wanawake, kuwaweka katika vitengo, na nikakutajia wafanyikazi, wafanyabiashara na wake nyumbani.
Naam.
Sasa nikisema hapa nimesimamia katika uke nyumbani kama ulivyosema. Wako kabisa wanawake wanakaa nyumbani, hawafanyi kazi. Pengine hata alikuwa anafanya kazi akaambiwa na mumewe, acha mimi nitakufanyia kila kitu. Pengine alikuwa anafanya kazi, pengine akafutwa kazi, ama hata hafanyi kazi, yuko tu. Basi yule mwanamke anaishi pale, si ni majirani? Mara nyingi sana unaona mafarakano, jirani akiosha vyombo yuaimba nyimbo mbaya kumwimbia mwenzake. Nyimbo sawa ziko zimeimbwa na waimbaji, watu waimbe ziwafariji watu. Nyimbo nzuri kama hiyo, ombea adui yako. Sasa imekuwa sasa ombea adui yako, sijui ataibadilisha isemeje, ombea rafiki yako, angalau ibadilike. Mtu yaosha vyombo ashaeka volume, na haeki volume akimuona jirani ambaye afanya nini, yamchukia.
Naam.
Sasa we niambie mama, kama mimi leo najivunia nini na nachukia jirani yangu? Halafu kuna wamama wengine hawako kazini na wanajua kabisa huyu jirani yangu, kwa kuwa nyumba zetu ni hizi za kufanana, kushikana mahali pamoja, najua hata yeye pia kifua Jumamosi angalau atafua na yeye afanye nini? Ani mama huyo hafui, anangoja hiyo Jumamosi mnaifanya kazi naye, mwapatana kwa nini?
Anike.
Kwa kamba, mwavurutana. Sisi ni wamama, sawa, tusherehekee siku ya leo, lakini wewe jishike wewe mwenyewe kama mama, wajivunia kama nini? Manake wengi wamechukiana. Mama mpaka saa hii wako hospitalini wanajifungua, ni kina mama hao. Wengine tumeona mfano mzuri, maana umesoma habari sasa hivi.
Naam.
Yule mama aliyezaa mtoto mlemavu, saa hii hana kwa kwenda nani mama, na anaongea akitoka machozi. Mama yule mmemweka katika kiwango gani? Manake sote ni mama. Wengine wanasherehekea na wengine wanalia. Jirani yake haswa akila omena atafunga mlango, lakini akila kuku afunga mlango wote, ili mradi tu ni vishindo. Mama yule yuaishi kwa kuangalia maisha ya mtu.
Naam.
Maisha mapenzi wapeleka Range Rover, lazima nitalipeleka. Nenda na uwezo wako mama, wacheni kushindana. Maisha ya kushindana sio tuliowekewa.
Sijui kama Masha unayapitia hayo katika tasnia ya uimbaji, kwa sababu najua waimbaji hampendani.
Sedala, si wote.
Hampendani.
Si wote, huwa twajengana, japokuwa kuna wengine pengine wanavutana chini kwa chini, lakini kwa jumla nitasema tunao upendo, hatuna ile chuki ambayo nasikia watu wanaisema sana. Mimi sijaiona, mimi naona hakika tena.
Masha, tuambie ukweli.
Sasa tuseme nini?
Unajua hawezi kumwaga mtama katika kuku wengi na chembelecho. Hata ukienda mahali ukiambiwa taja mambo ya boma lako, wewe sitaja yote. Hakuna mwanamke ama hakuna binadamu ambaye hapitii.
Naam.
Ikawa leo tutazungumza mwanamke, lakini hata wanaume wanawake zitanganyana.
Sasa tukirudi hapa katika tasnia ya uimbaji, kwa sababu kuna mwanadada kwanza alijua waja akasema muulize Masha, sisi kama wasichana wadogo tunajaribu sana kukita katika tasnia ya uimbaji lakini hatuwezi. Labda unapatana na producer na kwambia kabla nyimbo yako ijaenda hewani lazima ulale na mimi, vitu kama hivyo. Nyinyi waimbaji ambao mmekita pale Masha, tangu nikiwa mtoto mdogo Masha Mapenzi namsikia, kufikia sasa namsikia. Je, hawa wasichana wadogo mnawasaidia vipi?
Kuna wale ambao unaweza kuwashika mikono ukawaongoza ukawapeleka mpaka pale studio ukamuelezea. Kama kwa mfano mimi niko katika upande wa Injili, ambapo mimi naamini kwamba sio mambo ya kuhonga, sio mambo yangu kabisa.
Naam.
Kwa hivyo mtu akija kwangu mimi nitamuelezea kwamba njia ya kuelekea ya ambayo utachukua maombi dada, maana maroho ya watu hata ya wafalme iko mkononi mwa Mungu. Wewe ukitaka kupenya pale, muite Mungu ambaye anaweza kugusa hilo roho pale lilipo, anaweza kulitikisa. Hakupendi, hakupendi, lakini akitafuta atakutafuta wewe. Sasa wakati huo mtu, mimi nikiwa na wale ambao nitawaongoza, nitawaambia mikato mikato mimi sifanyi. Kwa hivyo kama utakuja kuja kuna mimi mikato mikato, ujue utaika kando. Utasimama kidete, utasimama katika imani, ujue kwamba hata Yule ambaye yuko pale ni producer.
Naam.
Roho yake iko mikononi mwa Mungu.
Naam.
Na Mungu akikufungulia njia hakuna ambaye atakayeifunga. Kwa hivyo simama pale, wewe fanya kazi yako ambavyo unatakana ufanye. Boresha taaluma yako na tengeneza mziki wako uwe ni mziki wa kupendeza. Utengeneze mpaka ufike mahali ambapo hata kama pengine hawapendi ujumbe wako, lakini sauti yako hawezi kuiangalia ukasema sitasikiza. Akisikiza mwenyewe roho ya mtoa. Kama wanasema wahenga siku hizi, si kwamba ati sauti tamu ya mtoa.
Naam. Nyoka pangoni.
Siku hizi ya mtoa mpangoni haswa, anjipanga hivi yatolewa.
Ah.
Kwa hivyo yawezekana.
Ah. Dana Akech, tukija kwako, kwa sababu hapo ndo wanawake hupigana, huvutana. Kila mwanamke akipigana na mwanamke mwenzake, vita vya kwanza ni kichwani, watoana mawigi pale. Sasa, na ni ukweli Kadzo. Sasa katika tasnia yako ya biashara na upambe, hili swala la wivu, je, umeliona? Kwa sababu wanawake wengi hapo ndo kuna tatizo.
Yeah. Nimeliona sana kwa sababu tuseme kwa upande wa biashara, utapata mwanamke atasema okay, mimi nitaka kufungua saloon. Uko na marafiki zako, mko kwa chama pamoja, yani mmesoma hata pamoja, mnakutana kwa hizi reunions.
Naam.
Unaambia tu mtu kwamba umefungua saloon. Una expect ati sasa hao ma friends wako, marafiki zako, watu wa chama, unafikiri watakusupport? Wacha nisikudanganye. Hata mmoja, utapata hata wawili out of 10 people, because mwanamke mwingine ataona, ah, mbona niende huko, sinamtajirisha, mbona nimtajirishe Dina naweza hivi. So I think ile shida tuko nayo kama wanawake, watu wapendi kujiempower. Unaona, utapata wewe unashona dira zako, mimi natengeza nywele zangu, lakini mtu ataona tu, mbona niende kwa huyo Diana, mbona nitake kumpromote, yeye ndio akona nini, mbona nisiende kwa yule? Hata afadhali apate kitu substandard, lakini bora asikupromote, unaona? So hiyo kitu iko sana kwa wanawake, hiyo kwa biashara iko sana. Ama utapata mtu ameingia kwenye internet akuharibie tu hata kama mjakutana, lakini atasema oh, nywele za Diana mbovu nini. Hiyo ni kitu ambaye shida kubwa sana tunapitia saizi.
Na tukirudi sasa kwa mashindano, kwa sababu wewe mwenyewe pia una saluni ambayo unatengeneza nywele pale, sijui kama wasichana wengi utapata mwingine amevaa wigi 24 inches, yeye ana afford tu ya 10 inches, lakini hataki kumuona mwenzake.
Yeah. Kweli. Yeah.
Sijui mashindano, sijui kama umeyaona pale pia na wasichana wakija na kwambia nataka nywele kama ya sijui, hebu tueleze.
Nimeona hata kuna pande nyingine nilipata mtu ambaye alichukua pesa za chama za mtu akakuja, yeye ndio alikuwa anapokea pesa. Akaja akanunua wigi ya pesa mingi sana. Haezi kuafford, lakini ilibidi anunue kwa sababu anashindana na jirani yake za chama.
Pesa za chama
Unaona? Sasa akaja akanunua hii wig, ndio ilikuwa pesa hali ya juu, lakini kwa sababu tu mwenzake yuko nayo, yeye anaona lazima pia yeye anunue. So hiyo competition kwa wanawake iko na haifai.
ipo sana. Kadzo, kwa nini? Kwa sababu kwanza kabisa Kadzo wapenda vyama, vyama upo wewe ndio mwenyekiti.
Ni kweli. Na ni vizuri sana vyama tumeinuana wamama, sijakataa. Vyama ni vizuri na vyama havina lolote. Ni wewe mwenyewe akili yako basi kuharibu. Watu hata kina mama hawa tena wafanye biashara, na usidharau mama yote anayefanya biashara. Biashara yoyote ambayo mwanamke anapata riski ni biashara. Na ni kweli wanawake wapigana, manake uvurutana mawigi akachukua huku nyuma akakuweka mbele, mbele akakuweka nyuma.
Naam.
Yaani watu wamechanganyikiwa. Halafu dadangu umetaja kitu kizuri sana Masha Mapenzi, ukasema tumwamini Mungu, hata wale waimbaji wadogo wadogo wanaokuja unawaambia wamwamini Mungu. Ni kweli, manake Mungu ndiye kipaumbele kwa kila jambo, Mungu ndiye kipaumbele. Lakini ukumbuke hata shetani alimwambia Mungu nenda kumjaribu Ayubu, ndo akamwambia nenda, lakini roho yake usishike, manake alijua mwili ni dhaifu. Huu mwili ni dhaifu hata kwa maproducer. Na ikiwa we mwenyewe nawe akili yako iko hapo utafanya mabaya. Halafu jambo lingine, waimbaji hawa wadogo wadogo wanaanza kuimba, lakini wanataka afike tayari Masha Mapenzi mahali yuko. Ndio maana wengine wanaingia hata paka kwa Illuminati, anataka apande juu haraka haraka. Watu huenda polepole kisha wakafika. Ikiwa unaanza biashara kama hivi, shikana na wenzako. Mlianzaje? Kubali kwenda polepole lakini ufike. Usikubali kwenda mbio. Mkishikana hivi, wamama wanafungua siku hizi paka wanafungua nini zao za kukopesha watu pesa.
Naam.
Kina mama. Na kina mama hao hao ndo wanaokaa vikundi wakasengenya wenzi wao. Mtu adondoa mboga zachomeka kule kwa kusengenyana huko. Wengine maji yakauka kwa masufuria kwa kusengenyana. Ni sisi tu kina mama tulokaa hapa twasema twashangilia kina mama, lakini wengine wanaila. Watoto hawajaoga tokea jana, mama anagwaride tu manake harusi ya mtoto wa mjombake. Tu lazima tujirekebishe. Mimi sijakataa na nibaki na ushamba wangu, lakini naongea ukweli. Ni lazima tujirekebishe. Mama unayefanya kazi, jua masaa ya kazi, jua masaa ya kupika, jua masaa ya kufua, jua masaa ya mumeo. Mama wewe unasonga watu, jua masaa ya kumsonga mwanamke na kumsonga mmeo. Mambo ya kusema mimi mwanamke najivunia, hata nikipigwa kofi nitajisimamisha mrongo. Mwanamke tu, lakini hisia zina mumeo. Lazima tujiheshimu sisi kina mama.
Naam.
Saa hii tuwe vipaumbele.
Wewe unajua kabisa tumbo la uchungu unalijua mwenyewe. Basi vile unavyojua tumbo la uchungu, beba bega kama mwanamke, ujue mimi nitaimba kisha mimi nitaangaliwa katika nyumba yangu.
Haya Kadzo, Bi Masha, Masha Mapenzi, huu sawa huu. Mpaka nakuita Kadzo, samahani. Huu sawa ambao wanawake wanautaka sana. Je, unaona kweli tutaupata?
Lazima tusimame, maana mwanamke si kitu dhaifu. Mwanamke akijua kwamba ana nguvu gani, kipawa ambacho amepewa na Mungu ni nini haswa, hata hangekuwa anapigana na mwanamume.
Naam.
Maana ukijua tayari pale ulipo umpewa uwezo. Ni mwanamke ambaye anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, ambacho kitu ambacho mwanamume atasumbuka.
Naam.
Wanawake wakijua zile nguvu ambazo wamepewa na Mungu na wazitumie, zitawafaidi. Mambo ya kwenda kushindana na wanaume mtaachana nayo, maana ameshakupa kile unachokihitaji. Watoto, ukiangalia watoto, angalia mtoto, mwanamke akiwa mjamzito, wewe tayari ushaanza uhusiano na mtoto wako akiwa bado yuko tumboni, huyo mpaka ngoja azaliwe ndio apate ile fursa.
Naam. Tumboni.
Wewe tayari pale ashajua upendo wako, ambapo yeye atang'ang'ana akiwa amezaliwa. Ukitumia ile advantage ambayo uko nayo itakupeleka mbali. Watoto ni wa mama,
Kwa hivyo tuseme wanawake wengi hawajiamini.
hawajiamini. Ukijua kwamba umetengenezwa na kile kitu Mungu akijua ulikuwa unahitaji kitu fulani alishakupa, ukikitumia utaona umuhimu wake. Usipokitumia utabaki tu ukiwa na jicho tu kuangalia, oh mbona wanaume, oh mbona ushaumbwa ukaumbika.
Naam, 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 samahani.
Mtu wewe uliumbwa kutoka katika nafsi ya mtu mwingine, huyo aliumbwa kutoka katika udongo. Uangalie kama wewe uko mbele.
Jamani Masha, sijui niseme amina ama nini, injili shaanza.
Sema mimi na dada tafadhali.
Mtazamaji, nikiingia katika mtandao wetu wa kijamii naona wanaume, wanawake wamenyamaza kabisa leo, hata hawakuzungumza. Mmoja ambaye anaitwa Benali anasema wanawake mnachukiana kwa sababu ya makeup. Sasa sijui makeup imeingiliana.
Tu warembo hata bila makeup.
Makeup hii ni kuziba makovu. Wengine tuna makovu, wengine kwa nurongo, wengine tuna rashes, lakini tuambiwe tu kila mwanamke aushe uso. Sasa utanijua kazi nani? Sasa ni vitu ambavyo tumeviweka tu kubadilisha sura, lakini tuna masura yetu. Ukitaka kumjua mwanamke vizuri na sura yake nzuri, ngoja alala na njaa ukamwamshe kwa kumgutusha. Hapo ndo utamjua sura yake. Maanake akiamka umjulikani yuaje ama yuarudi. Lakini mwanamke utabaki mwanamke na mwanamume utabaki mwanamume. Na msitake heshima kwa sisi tutabaki kuwa mabega.
Sawa.
Najivunie mahali huko, usishindane na mwanamume hata siku moja. Jivunie wewe kama mwanamke.
Mwanaume mwingine anasema kweli kabisa, sijui kwa nini wanawake ni maadui wa wenzio. Wanawake ambao watakuja studioni watueleze. Ronnie Reagan anasema ni taasubi tu ya kike. Sasa kwako wewe Akech, mfanyi biashara, mambo ya upambe, wanawake wanapenda sana upambe. Huu sawa kweli tutaupata? Kwa sababu kuna mwanamke mmoja ametoa sababu hapa akasema, nyinyi wafanyi biashara wa mambo ya upambe, hata kama ni biashara, kuna hii mikorogo. Mwanamke anakuja pale anakuambia mimi nataka niwe mweupe. Wewe wampatia mkorogo ambao wajua juu uso utakuwa mweupe chini mweusi. Na wajua vizuri sana ule mkorogo utamwathiri. Sasa hata kama ni biashara, je, hauwezi sema ukweli kama mfanya biashara?
Hapo wenyewe hapo nimekubaliana, hapo ni biashara ya haramu kidogo, kwa sababu unajua saa ile utapata huyu mwanamke mwenye anauza hizi mkorogo, ye mwenyewe anajua the risks, unaona.
Naam. Naam.
Utapata mwingine hata mwenyewe hajipaki hizo, lakini ndio number one kuziuza. Because ukiona huyu anaanza kupata hizi whatever hizi side effects, hata kuwa na wewe hapo kusaidia.
Alafu ambao hatumii wakwambia njoo nikuuzie ukae kama mimi.
Kabisa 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 kweli.
Naam,
Hiyo hapo nimekubali. Utapata wengi wao wenye wanauzia watu hizi wanajua disadvantages za hizi vitu, lakini kwa sababu wanajua tu mwanamke, sijui nitaisema vipi. Mi kwangu naona si vizuri, tunafaa tuangaliane vizuri na tujaribu,
Usawa tutaupata?
tunafaa tufanye kazi kwa bidii sana.
Kauli mbiu tukimalizia, kwa sababu naona muda umetupatia kisogo na kuna shughuli ambayo hatujaimalizia. Kauli mbiu, mwelekezi ananijuza kwanza, ametuongeza muda kwa sababu mdahalo anaupenda sana. Kadzo, una lipi la kusema kwa mwanamke wa nyumbani?
Kwa mwanamke wa nyumbani kwanza ujue kuvaa, manake kuna wengine wamejiachilia. Ana matuta hayo yana wiki 3 na anasema sina shida, bora nililipwa mahari. Kwani mahari ndo kichana?
Jijulie bwana mwanamke, ukifika saa 10 oga vizuri, ngoje mmeo, hata kama umefinika sima yako na mnavu, ngoje mumeo mule vizuri, lakini mume anaingia umjaa maji tele, ndo watu wasugua masufuria tokea mchana ulikuwa wapi? Barabarani kulikuwa kwapigwa mwizi, watu wana vituko wa mama. Nakwambia kosa kwenda kazini hiyo siku ushinde hapo, basi utakuwa uchungulia na dirishani, wao lazima nende nikajue. Jamani wanawake tujibadilishe, na hautabadilishwa na mtu, ni wewe mwenyewe.
Naam.
Pili, kila ndoa ina kanuni na sheria yake. Fanya kitu ambacho ni cha usawa ili hata kesho na wewe ukumbukwe. Ndo nikakwambia usitamani sana kumiliki vya mtu, jifurahishe kumiliki vile vilivyo vyako, ili hata siku moja utakapokiacha kile kitu kikifanye wewe ukumbukwe milele. Ndio maana huwa twasema juzi tulikuwa twamkumbuka Moi, maziwa ya Nyayo nini. Na wewe je mwanamke, ni nini kitakufanya mpaka upewe usawa? Tukipimwa kabisa usawa wa wanawake, maona hapo itakuwa rahisi. Manake sisi tuna vidomo, twajua kuongea, na sijui ni elimu ama tungepimwa, wengine wakafika certificate, wengine wakabakia diploma wanaume. Manake twasema kama ni mume afanya kazi na mimi ni sawa, lakini sisi ni wanawake, lazima tunyenyekee.
Naam.
Masha amesema jiamini wewe kama mwanamke. Haya mengine mwache Mungu, Bwana alituumba na tukabakia hivi. Sasa wewe nenda kama mwanamke, najipende wewe kama mwanamke, na usikubali kucheka mwanamke mwenzako.
Naam.
Ukimwona mwanamke mwenzako ameanguka, mwambie pole. Ukimwona mwenzako anakuja, amekuja kukuelezea shida, msikize. Wacha kumsikiza alafu useme dada, ngoja nikwambie yule alikuja.
Usipeleke umbea nje.
Wamuona vile? Ndio maana hana hata nywele za kisogo, shida zimemjaa. Sasa ina maana na sisi wanawake, alafu usende nami na ashaliongea. Jamani wa mama, jamani, hongera wa mama, kina mama, mamangu marehemu, Mungu amweke alipo nini, yeye ndo alinifanya nikaja duniani.
Haya. Naam. Haya, kazi.
Hongera sana mamangu vyale nifanya mume yule akanzalia akanitongoza, ameniweka hapa. Hongera wa mama kanisa wote, hongera jamani, wanaozaa hospitalini, hongera.
Haya. Haya, Kadzo, shikilia hapo tupate kauli mbiu kabisa mwisho. Masha Mapenzi, sekunde moja.
Sekunde moja, haki yaanza na wewe, wema waanza na wewe.
Naam.
Kama mwanamke jiamini na pia uthamini wenzako. Ukianza kuthamini wenzako na kujithamini mwenyewe, basi tutasonga mbele kama wanawake.
Habari ndio hiyo. Diana Kech, mwisho kabisa.
Haya, ningependa kusema wanawake tupendane, tuinuane, tutembee pamoja, tupeane mawaidha.
Naam.
Ningependa kusema hivyo tu kwa machache.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo umeweza kupata kauli mbiu kutoka kwa wanawake wazuri ambao tuko nao studioni. Lakini kama kawaida ndani ya Nususi ya Jinsia, kila siku ama kila mwaka tukimshabikia mwanamke, jamani, hatukosi kujiburudisha. Na hii leo utaniruhusu tu nisimame, nitakuwa namkaribisha Bi Olive. Tayari ashafika studioni. Karibu Olive. Ehe, ulisema kwamba wewe ni shabiki mkubwa wa Nususi ya Jinsia. Ehe, na wewe ni mwanamke ngangari. Haya, umetuandalia nini? Kwa sababu naona mezani kuna keki, lakini tueleze.
Nashukuru kwa kunipatia hii fursa.
Naam.
Keki ya leo ni ya passion and wanawake wanapenda vitu vitamu tamu, so niliamua at least niwatengezee keki kidogo, at least tusherehekee pamoja siku hii ya leo.
Kadzo amesema wanawake wafanye kazi. Sasa wewe umejihusisha na biashara ya keki. Wasia wako kwa mwanamke wa nyumbani ni nini?
Mwanamke mkujikakamua vile Kadzo alivyosema.
Naam.
Yeah.
Haya, tukateni keki Bi Kadzo, Masha Mapenzi, Diana Kech, karibuni. Sijui Masha utatuimbia wimbo tukiendelea kukata keki. Ndio hivi basi mtazamaji, tunamalizia malizia Nususi ya Jinsia. Karibuni tukate keki. Kadzo, nakupatia wewe heshima tukatie hii keki ambayo imeandikwa usawa kwa sawa. Masha, tupe kitu jamani, kidogo tu tukikata keki.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa babaye maombi yasikia. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa babaye maombi yasikia.
Halo. Ehe.
Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia.
Haya.
Angesikia.
Na basi mtazamaji, Masha Mapenzi amesema sauti hii inamtoa nyoka mpangoni.
Halo.
Karibu tena sana kwa taarifa ambayo tumekuandalia.
Pango.
Asante sana kwa kuungana nasi, lakini kwa kuwa mpenzi mtazamaji, sijui nitasema nini ila tu kukwambia utakula kwa macho. Sisi hapa tutanyafua hii keki.
Ah,
Asanteni kwa kuja studioni.
asante.
Happy Women's Day ama Happy International Women's Day.
Asante sana.
Tuburudike na keki.